Na hili gari ambalo mlikamata ambalo huyu afisa wa jeshi la polisi amekuwa akilitumia, nimeongea na RPC, lile gari halipo katika utaratibu wa kipolisi na halikuwa linafanya kazi ya serikali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nyinyi endeleeni na hatua zote za kisheria kuhusu swala hili, na mahali popote pale panapoonekana hata wafanyakazi wa serikali wanavunja sheria wachukuliwe hatua.
Sawa sawa. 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 Ndio. Sawa sawa.
Wanatuharibia taratibu na sheria za polisi.
Ya kweli. Mm.
Kwa hiyo niwapongeze kwa hili, na mimi nataka hiyo kesi iende spidi, ifanyiwe kazi.
Sawa. Sawa.
Zaidi nani hii kamishina atutolee vibali haya mavipodozi yaliyokaa muda mrefu hapa yateketezwe, yasije yakaingia tena kwenye mikono ya watu alafu tena yakaleta madhara makubwa.
Sawa. Ndio.
Afya. Ni kaimu meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Songwe. Kesi nyingi hapa ni zinazohusiana na sasa magari haya tunaokamata ni magari ambayo zipo za aina mbili. Kuna magari ambayo tunakamata yanahusiana na magendo, kwamba zilikuwa zimekamatwa zikiwa na bidhaa za magendo. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba gari ambayo imekamatwa na magendo nayo inakuwa ni sehemu ya kosa na pamoja na ile bidhaa iliyokamatwa. Lakini pia tuna gari ambazo zinakamatwa zikiwa zitakiwa zipite hapa kama transit, lakini wahalifu wanazirudisha nchini. Kwa hiyo tunazikamata kabla hazijafika mbali. Lakini pia tuna gari ambazo Watanzania ambao sio waaminifu pia wanazibadilisha namba, inakuwa ishakamilisha taratibu zote za kuvuka upande wa pili nchi jirani, alafu kwa kutumia utaratibu ambao tunao wa ujirani mwema wanapachika namba ambazo ni za either ni za Zambia au za Tanzania, lakini zitakuwa namba ambazo sio halisi. Kwa hiyo nazo tunazo aina za hizo gari zoko, na zote hizo zinasubiri taratibu za kiforodha, na kuna ambazo taratibu zake zishakamilika, lakini wahusika hawajajitokeza kuja kulipa hizo fine, na tunachosubiri na zishaingia kwenye minada. Lakini kuna gari ambazo pia walishabadilisha chassis number, wametengeneza chassis ambazo sio halisi, nazo hizo ziko katika utaratibu wa kiofisi na zinasubiri maamuzi ya kamishna kwa ajili ya taratibu hizo za kuzigawa katika idara mbalimbali za serikali. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa TRA hapa mpakani forodha, ningependa kutoa shukrani kwa serikali ya mkoa kwa kulisimamia zoezi zima la ubomoaji wa nyumba ambazo zilikuwa zimeingilia mpaka. Tunashukuru kwamba sasa hivi mpaka unaonekana ni wa wazi zaidi, na tunajua changamoto za magendo haziwezi kuisha, bado zipo, tunapambana nazo, lakini tumerahisishiwa kwamba sasa hivi tunaweza tukaona mtu ana na tukamkamata kirahisi zaidi, tofauti na mwanzo ambapo nyumba zilikuwa zimeingiliana mpakani.